Tumekuja kutembelea mradi wetu huu wa kupeleka maji katika kata hii ya Mwandiga, mradi ambao utakuwa na component tatu. Kwanza ni ujenzi wa tangi, pili ni mtandao wa kuchukua maji kutoka mjini kuleta hapa, alafu na tatu kuwapelekea wananchi mbalimbali, yani usambazaji. Mradi huu tunaujenga kwa utaratibu wa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Pale tulipotoka tayari pale tunatengeneza kama kilomita 6 tunatandaza na wataalamu wetu wa ndani wanafanya. Na hapa tayari mhandisi yuko hapa anatoka mamlaka ya maji ya Tabora anasimamia hapa. Na tunatumia kwa ufupi tunasema tunatumia force account. Mradi huu kama tungalikwenda utaratibu wa kumtafuta mkandarasi isingalikuwa chini si chini ya bilioni 1.5. Lakini mradi huu sasa utaujenga kwa milioni 850 mpaka 900. Hakuna wasiwasi. Na kwa utaratibu huu mradi huu utamalizika ndani ya miezi miwili. Kwenye miradi ya maji kawaida mradi kama huu ungalichukua mwaka mmoja. Lakini sasa mnaona spidi inayokwenda ni kubwa na tunafanya kwa bei nafuu na wananchi na quality ya nondo mnaziona au quality ya material ni nzuri. Kwa vile kila kitu tunachofanya hapa tunafanya kwenye ubora wa hali ya juu na wananchi watapata huduma nzuri. Tanki hili kama ingalikuwa kwa utaratibu wa zamani ningalichukua miezi 7 ama miezi 8. Lakini sisi tunajenga ndani ya mwezi mmoja na nusu itakuwa limekamilika. Na utaratibu huu tunaokwenda nao ndio tunaenda nao katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Miradi yote ambayo tulikuwa tunatekeleza zamani ilikuwa tunatumia muda mrefu, pesa nyingi na value for money haipatikani. Mabomba yanakuwa mabovu, hakuna mtu ambaye anajali. Lakini kwa utaratibu huu ambao tumeuleta sasa, mfumo huu ambao tunaotumia, tunaamini sasa kazi itakayofuatika hapa itakuwa na viwango vinavyostahili. Haya yote serikali inafanya kuhakikisha kwamba Watanzania kama wako hapa Mwandiga au wako maeneo mengine yote wanapata huduma ya maji safi na salama. Ninaomba tu niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania wa Kigoma pamoja na maeneo yote kwamba tumejipanga sasa kutekeleza kwa miradi kwa spidi kubwa kuliko hapo zamani, na tutafanya miradi kwa viwango vizuri na wananchi watapata huduma maji safi na salama. Napenda kuwapongeza sana wataalamu wetu. Zamani wataalamu hawa kila mamlaka walikuwepo, lakini hawapati fursa ya kufanya kazi hizi. Sasa tumewapa fursa na wanaonyesha wana uwezo. Huyu hapa ni mhandisi kutoka Tabora, amekuja hapa anasimamia kazi hii, akimaliza na anawafundisha wengine, anaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, ninaomba tuendelee kusimamia kazi hii lakini kwa sababu tuweze kupata ubora wa kazi ambayo tunaikusudia. Mradi huu utamalizika ndani ya miezi miwili. Ina maana huu ni December, January, February wananchi watakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama. Sina wasiwasi sababu hapa mimi si deal na mkandarasi, mimi na deal na wafanyakazi wangu wa Wizara ya Maji. Kama wakizembea wanajua wao watajibika namna gani. Kwa vile hiyo hainipi shida, mwezi wa February wananchi wa hapa kata hii watapata huduma ya maji safi na salama, haina shida.